Wa khasira almudhnibu ash-shaqi wa halaka al-asi al-mu'tadi fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hakika amefaulu yule ambaye anayemtii Mola wake na akamcha Mola wake, na yumo ndani ya hasara yule ambaye anayemuasi Mola wake na akaendelea kumuudhi Mwenyezi Mungu. Wa halaka al-asi al-mu'tadi, ameangamia yule ambaye anaendelea na kudumu ndani ya maasi wala harudi nyuma, huyu ameangamia huyu. Naogopeni siku ndugu zangu, siku ambayo tutakaporejeshwa mbele ya Mungu, hali zetu itakuwa vipi? Maudhui ya khutba yetu ya leo ndugu zangu itahusiana na umuhimu wa Muislamu kuzifanya ibada zake na amali zake katika njia ya siri. Hakuna jambo ambalo lina thamani na daraja mbele ya Mungu na thawabu iliyokuwa kubwa kama ibada za siri, ndugu zangu Waislamu. Na hii ndio wasia ambayo wema waliotangulia walikuwa wakihusiana wao kwa wao, wakiambiana kwamba uktumul hasanatu kama taktumu sayyi'a, ifiche mema yako kama unavyoificha maovu yako. Leo sisi wengi wetu hapa tunapotaka kufanya maasi tunaifanya katika siri ya hali ya juu sana, tukafunga milango, tukafanya kwenye giza, ili binadamu mwenzako asipate kuyaona haya. Lakini je, kuna ibada yoyote ambayo umewahi kufanya wewe kwa ajili ya Mungu peke yake? Hakuna ambaye anayejua isipokuwa wewe na Mola wako. Ikiwa wewe leo unaweza ukaficha akaunti ya benki yako, hutaki mtu yoyote ajue ndani ya benki yako una pesa ngapi kule, ukaficha siri ya familia yako, vipi leo wewe unashindwa kuficha ibada zako ndugu zangu? Vipi leo unashindwa kuficha ibada zako ndugu zangu? Leo malasafu shadid ndugu zangu, tutakuja kuona hapa sisi wengi wetu na wema waliotangulia ni sawasawa na mbingu na ardhi. Katika tarehe wamepita watu hapa ndugu zangu, wamefanya baadhi ya mambo, na wakati wao ilikuwa hakuna kamera, hakuna mitandao, hakuna magazeti, lakini habari zao zilikuja kujulikana baada wameshafariki. Na ninapozungumzia kila mmoja wetu kuficha matendo yake mema, kuna baadhi ya mema huwezi kuyaficha, itakuwa hadharani. Maanake mfano wewe leo unakuja salati jamaa, unakuja salati jumaa, mtu anakuuliza unakwenda wapi? Anakwenda msikitini kuswali. Hiyo haina matatizo hiyo. Imefika mwezi wa Ramadhani, watu wote wanafunga, mtu anakuuliza umefunga? Eh bwana, niko ndani ya saumu. Haina matatizo hiyo. Mfano kuna watu wanafanya mchango wa harambee kwa pamoja, ima kujengea msikiti au maendeleo aina fulani yoyote ile, unaruhusiwa kutoa kwa wazi. Maana yake mimi naona nikitoa shilingi 50,000 hapa itasababisha watu wengine watoe laki au milioni. Hujakatazwa na Mungu hiyo. Lakini kuna baadhi ya ibada ndugu zangu, iwe ni baina yako wewe na Mungu wako peke yake, mke wako asijue, watoto wako wasijue, ndugu zako wasijue, wazazi wako wasijue. Hii iwe ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unaona katika tarehe ndugu zangu, imepatikana watu, mtu amehifadhi Qur'an na jirani yake asijue mpaka baada ya kufa kwake. Ndio anakuja kuambia una habari bwana, yule jirani yako alikuwa ni hafidh al-Qur'an, hakuna anayejua hiyo. Imepatikana watu katika tarehe, mtu anaamka tahajjud usiku wa manane na ana wageni ndani ya nyumba, na wageni wake wasijue kwamba huyu bwana alikuwa amekesha katika ibada. Bali imepatikana watu katika tarehe ndugu zangu, bila kutaja majina, mtu anaamka tahajjud na ana wageni ndani ya nyumba, anasoma Qur'ani, analeta adhkar, anaswali, analia, Na wageni wake hawajui kwamba huyu bwana amekesha usiku katika ibada, bali inapofika alfajiri yule bwana anatoa sauti kana kwamba yeye ndo mwanzo ameanza kuamka, ili wale wageni wajue bwana huyu bwana ameamka sasa hivi, alikuwa hajakesha katika ibada. Na akisoma dua ya kuamka kutoka usingizini ili wale wasikie, akisema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Ndugu zangu, katika tarehe imepatikana watu, mtu anafunga saumu Daud, kama mmoja katika tabi'in akijulikana kwa jina Daud ibn Abi Hind. Huyu bwana alikuwa anafunga saumu Daud na mke wake nyumbani hajui kwa miaka 40. Saumu Daud ni ile ambayo mtu anafunga siku moja na siku moja unakula, unafunga siku moja siku moja unakula kwa miaka 40. Mke wake anamtengezea chakula cha asubuhi kabla salati alfajiri, anaondoka nyumbani. Anajua katika safari yake mabiashara zake atakwenda kulia kule njiani, anachukua hii chakula anampatia maskini. Akirudi ni baada ya salati almaghrib, mke wake anatandika chakula akijua kwamba mume wake anakula chakula cha usiku, kumbe ndo anafuturu na mke wake mwenyewe hana habari. Imekuja kujulikana baada ya kufa kwake kwamba huyu bwana alikuwa anafunga saumu Daud kwa kuwa wale masakini walikuja kumtafuta huyu ambaye alikuwa akiwapa sadaka kila siku, yuko wapi? Mbona hatumuoni? Ikichunguzwa nani ambaye amefariki hivi karibuni isipokuwa ni Daud ibn Abi Hind. Ndugu zangu, hatuwezi kumsahau mmoja katika tabi'in, Zainul Abidin Ali ibn al-Hasan ibn Ali. Huyu ni mjukuu wake Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Alikuwa ni mtu tajiri sana, lakini amewahi kutuhumiwa na baadhi ya watu kwamba Zainul Abidin alikuwa ni mtu bakhili, hajaonekana akitoa mali wala kusaidia watu hadharani. Lakini kumbe huyu bwana alikuwa na matendo yake ya siri baina yake na Mungu wake. Kila siku alikuwa akinunua ration ya chakula, anabeba mwenyewe ili isijulikane anapeleka wapi. Anakwenda anazificha katika sehemu mpaka inapofika usiku, ana taa yake anakwenda kuzigawa zile chakula. Kuna anazitia kwenye furushi, mchele, ngano, shairi, mafuta, furushi zaidi ya 100, kisha anazibeba mwenyewe kwenye mabega yake. Baada ya salati al-Isha anazunguka katika manyumba za mayatima na wajani na masakini na fukara mpaka alfajiri. Akibisha nyumba ya mtu anasikia ule bwana anafungua mlango, basi anaiwacha ile furushi pale na yeye anapotelea kwenye giza. Hakuna aliyojua mpaka baada ya kufa huyu Zain al-Abidin, ndo wakati wa kuoshwa kwake imeonekana alama nyeusi kwenye mabega yake kwa ile mizigo alikuwa akiyabeba. Na zaidi ya watu 100 walikuja kumtafuta huyu bwana, wanauliza jamani, yuko wapi yule bwana ambaye alikuwa anatuachia chakula na tumjui sisi? Ndo ikichunguzwa nani ambaye amefariki sasa hivi ni Zainul Abidin Ali ibn al-Hasan ibn Ali. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa akitoka kabla salati al-fajri, wakati watu wote bado wamelala, anakwenda anakamua mbuzi, anaingia ndani ya nyumba ya ajuza ambaye ni kipofu, anamlisha chakula, anamfulia nguo zake, anamwoshea nyumba, anamtandikia, anampa maziwa, kisha anajifunika, anatoka kwenye giza. Hakuna alojua hii isipokuwa mpaka baada ya kufariki Abu Bakar Siddiq ndio Saidina Umar alikuja kuyajua haya. Hizi ni ibada za siri, ndugu zangu. Tuko wapi na watu kama hawa? Aina nahnu min haula? Tuko wapi na mifano ya watu kama hawa, ndugu zangu? Na tunapozungumza masala haya hatuwezi kumsahau Abdullah ibn Mubarak. Huyu ni mmoja katika tabi'in, aliwahi kumlipia mtu ambaye alikuwa anadaiwa. Kuna bwana ambaye alikuwa anadaiwa pesa nyingi, ni takriban riali 10,000 ya Saudi Arabia. Huyu bwana kwa kuwa alichelewa kulipa hizi deni, yule ambaye anayemdai akamletea watu wa serikali wakamtia ndani. Basi Abdullah ibn Mubarak akapata habari kwamba fulani ametiwa ndani kwa sababu ameshindwa kulipa deni. Akamwita yule mwenye kumdai yule, akamwambia, bwana, mimi nitamlipia huyu bwana, lakini kwa sharti Sitaki mtu yeyote ajue, ni baina yangu mimi na wewe na Mungu wetu ni watatu. Hata huyo bwana sitaki ajue ambaye nayemlipia deni. Yule bwana akaenda akalipa, akaondoa ile kesi mahakamani. Yule bwana akaachiliwa huru. Abdullah ibn Mubarak anamuuliza, imekuwaje tunakutafuta siku nyingi kwenye darsa huonekani, katika vikao vya kheri huonekani? Akamwambia, bwana, nilikuwa nimeshikwa kwa sababu ya deni ambayo nilikuwa nadaiwa. Sasa imekuwaje ukatolewa? Wallahi, anasema hata sijui, nimeambiwa tu kuna mtu amenilipia na simjui ni nani. Imekuja kujulikana baada ya Abdullah ibn Mubarak ameshafariki kwamba una habari nani ambaye alikulipia deni wewe? Ni Abdullah ibn Mubarak. Yule bwana ndo anakuja kumwambia sasa ameshafariki huyu bwana. Na ndugu zangu, katika visa hizi na mifano ziko nyingi, wakati haiwezi kuturuhusu, hatuwezi kumsahau sahaba aljalil Usama bin Zaid. Usama bin Zaid ni sahaba ambaye amesilimu akiwa na umri wa miaka 30. Na Usama bin Zaid ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 36. Maana yake Usama bin Zaid ameishi ndani ya Uislamu kwa miaka 6 tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kutaka kuswalia jeneza yake, wakati watu wameichukua ile jeneza wanaanza kuipeleka makaburini, Mtume anawaambia maswahaba, fa walladhi nafsi biyadihi inni la ara 70,000 malak yushayi'una janazata Sa'd bin Mu'adh. Sa'd bin Mu'adh, sio Usama bin Zaid, Sa'd bin Mu'adh. Mimi naapa na yule ambaye nafsi yangu imo katika mikono yake, wallahi, Mtume anaapa, nimewaona malaika 70,000 wanaisindikiza jeneza ya Sa'd bin Mu'adh. 70,000 ndugu zangu, hatukuambia 1,000 ama 2,000, ilikuwa inatosha malaika mmoja. Mimi na wewe tukimpata malaika mmoja kwenye jeneza yetu tumefaulu ndugu zangu. Malaika 70,000. Huyu bwana alifanya nini hasa katika miaka 6 ndani ya Uislamu hata aweze kupata daraja kama hii? Jibril alayhi salam anateremka anamwambia Bwana Muhammad, huyu bwana alipofariki arshi ya Mungu ilitetemeka. Kuna kitu gani kubwa ili aliifanya huyu bwana? Mpaka leo hakuna ambaye anayejua, lakini wametafsiri baadhi ya maswahaba na wema waliopita wanasema kwamba kana baina Saad wa rabbahu, kana bainahu wa baina Allahi sarira ibadatun khafiyya. Maana yake baina ya Saad bin Muadh na Mola wake alikuwa na ibada za siri ambayo alikuwa anazifanya, ndio imempatia hii daraja ambayo ameipata mbele ya Mungu. Saad bin Muadh, ndugu zangu, kama kupigana jihad, hata maswahaba wengine walipigana jihad. Kama kuswali, wengine pia waliswali. Kama kwenda hija, pia wengine walikwenda hija. Lakini kwa nini huyu hawezi kupata daraja kama hii? Ndio unaona katika sifa zake Saad bin Muadh. Saad bin Muadh, kwa taarifa yako ndugu zangu, kwanza alikuwa ni Badriyun, amepigana vita vya Badr. Uhudiyun, amepigana vita vya Uhud. Ansariyun, amemnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu ambao walimpokea Mtume katika mji wa Madina, mmoja wao ni Saad. Ausiyun, Ausiyun maana yake ni kabila lake Aus. Aliposilimu Saad bin Muadh, kabila lake lote, mji mzima ulisilimu kwa sababu ya Saad bin Muadh. Lakini kama ni haya, hata maswahaba wengine walikuwa naye, lakini kuna ibada za siri ambayo alikuwa anayafanya, hakuna yeyote ambaye alikuwa anajua isipokuwa Saad, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ndugu zangu, lakini katika mifano yote haya na mengi mengineo, hakuna mfano ambao unaogopesha kama hadithi ambayo imo ndani ya Sahih Muslim aloipokea Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Siku moja Abu Huraira yuko katikati ya soko amekaa na watu, akawaambia kuna jambo mimi nataka niwaambieni ndugu zangu. Hili jambo Mtume aliniambia tukiwa pamoja naye msikitini peke yetu.
Abu Huraira anataka kuanza kuwaeleza habari hii ni gani. Abu Huraira anashindwa kuendelea, maskini anaanza kulia, anabubujikwa na machozi. Katika riwaya inasemekana mpaka mwisho Abu Huraira alishindwa kuongea mpaka kazimia. Mara ya pili akapata nguvu, akajikokota, anataka kuanza kuongea tena, anashindwa, analia maskini. Maneno gani mazito haya ambaye Abu Huraira anashindwa kuyatamka? Mara ya tatu, mara ya nne, ndo Abu Huraira sasa akapata nguvu, akawaambia, jamani, mimi nilipokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa msikitini peke yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ananiambia katika watu watatu wa mwanzo katika umati wangu watakaoingizwa motoni, hawa ndo watu wa mwanzo, watu wa aina tatu watakaoingizwa kwenye moto wa Jahannam. Na si kwamba Mungu hajui habari zao, Mungu anaonesha utendekazi wao. Atamuita mtu wa kwanza mbele yake siku ya Kiyama, atamwambia, ya fulani, mimi nilikupa neema nyingi sana hapa duniani, ulipokuwa duniani ulifanya nini wewe? Huyu bwana atajibu, atasema, mimi nilisoma sana Qur'an, nilihifadhi Qur'an, nikaisoma Qur'an, nikahifadhisha, nikasomesha, nikaelimisha, nikafanya dawa, maana yake nikatoa khutba za Ijumaa. Liajlika ya Allah, niliyafanya yote haya kwa ajili yako Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu pale pale atamwambia kadhabt, wataqulu almalaikatu kadhabt, umesema urongo wewe. Na malaika naye wataiunga mkono, watamwambia umesema urongo, kwa sababu malaika ndio ambao wanarekodi matendo yetu. Anayemwambia huyu bwana kwamba umesema urongo ni muumba wetu aliotuumba sisi, anatujua vizuri sana ndugu zangu, anatujua vizuri sana. Wa ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi as-sudur, Mwenyezi Mungu anajua uhaini wa macho na kilichofichika ndani ya nyoyo. Wewe leo unatembea barabarani, unaangalia kisichokuwa cha halali. Umeangalia kwa nia gani? Malengo yako ilikuwa ni nini? Makusudi yako ni kitu gani? Mungu ashajua, pamoja na kwamba binadamu hawezi kujua. Wama tukhfi sudur, na kilichofichika ndani ya nyoyo zetu. Ndugu zangu, yale mambo ambayo unaye ndani ya moyo wako, nia yako ndo ambaye kinaangaliwa hapa. Yale mambo mengine ambayo hujafikiria kuyafikiria, Mungu ashajua huyu bwana malengo yake ni kitu gani. Ndio Mtume swalla sallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu jamani, yani ambaye amerembeka zaidi hapa, nani ana sura ya kupendeza kuliko wengine, haangalii hiyo, si muhimu. Wala haangalii mali yenu, nani ambaye ni tajiri kuliko wengine hapa. Walakin yanzuru ila qulubikum, anaangalia nia zenu jamani. Al-ikhlas, umeikhalisisha kwa ajili ya Mungu kiasi gani, na anaangalia matendo yenu vile vile. Ndio Hasan al-Basri anasema, laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin ma waqara ala al-qalb wa saddaqahu al-amal. Imani si mtu kutamani tu, mimi natamani niwe kama fulani, natamani niwe kama, na hakuna chochote ambacho unachofanya wewe ili kujibidiisha kuwa kama kina fulani, uwe na mifano kama yao, ujibidishi. Kutamani tamani haitomsaidia mtu ikiwa yeye mwenyewe hakujipeleka mbele. Wala bitahalli, wala hali yako, mfano umetajirika kiasi gani, umevaa nguo nzuri kiasi gani, umepaka mafuta nazi na nukia kiasi gani, hii yote sio muhimu hapa. Walakin ma waqara ala alqalb, kinachozingatiwa hapa ni yale ambayo yalitulia katika moyo wako, wasaddaqahu alamal, na matendo yako yakasadikisha yale ambayo yamo ndani ya moyo wako. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia huyu bwana siku ya Kiyama, kadhabtu, umesema urongo. Innama qara'tahu liyuqalu qari, hakika ulisoma sana Qur'ani, ukahifadhi, ukafundisha, ukaelimisha, ili watu wakusifu kwamba fulani ni mtu msomi. Yule bwana akisoma Qur'ani, akitoa mawaidha, mashallah. Waqad qil, na hii sifa ilishasemwa duniani, so ulikuwa unatafuta mbele ya watu. Basi Mtume sallam anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaamrisha malaika watambeba ule bwana na Miguu yake na uso wake ukiburuzia ardhi, ikifagia ardhi mpaka ndani ya moto wa Jahannam. Atakuja mtu wa pili, ataulizwa nyingi, atamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nilitoa sadaka, nikatoa zaka, nikasaidia, nikainua maisha za watu, nikainua hali za watu, liajlika ya Allah, kwa sababu yako Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabt, umesema urongo. Wataqulu almalaikatu kadhabt, na malaika naye vile vile watasema umesema urongo. Innama anfaqtahu liyuqalu annaka jawadun, hakika ulitoa sana ukasaidia ukainua maisha ya watu ili watu wakusifu kwamba wewe ni mtu mkarimu, na hii sifa ulishaipata duniani. Mwenyezi Mungu ataamrisha huyu bwana atabebwa na miguu yake, uso wake ikiburuzia ardhi mpaka ndani ya moto wa Jahannam. Atakuja mtu wa tatu, Mwenyezi Mungu atamwambia nilikupa neema nyingi sana, uliitumia vipi katika dunia yako? Mwenyezi Mungu atamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi ya Allah, nilipigana jihad nikapambana. Katika riwaya inasemekana kwamba huyu bwana alikufa akiwa shahid, maana yake ameuawa katika vita. Anamwambia Mwenyezi Mungu, niliyafanya haya kwa ajili yako, litakunu kalimatillahi al-ulya, ili maneno yako Mwenyezi Mungu yapate kuwa juu. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabt, wataqulu almalaikatu kadhabt, umesema urongo. Na malaika naye watamjibu, watamwambia umesema urongo. Innama qatalta liyuqalu annaka jari, hakika ulipigana ili watu wakusifu kwamba fulani mashallah ni mtu shujaa yule bwana, kwa kupambana si mtu mchezo bwana. Na hii sifa ulishaipata duniani. Mwenyezi Mungu ataamrisha huyu bwana atashikwa na miguu yake juu na uso ndo inaifagia ardhi mpaka ndani ya moto wa Jahannam. Ndugu zangu, na wahusieni kama ninavyohusia nafsi yangu. Ndugu zangu, hawa watu watatu siku ya Kiyama si kwamba wanaadhibiwa kwa sababu ya machafu ambao waliyafanya duniani, si kwamba wataadhibiwa kwa sababu mmoja wao alijihusisha na mambo ya riba au alicheza kamari ama alisikiza mziki ama alizini ama alisema urongo ama alifanya khiana. Wataadhibiwa kwa sababu ya matendo mema ambayo wanayafanya, kwa sababu hawakuyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Leo mtu anasoma Qur'ani, anahifadhi Qur'an, kisha Qur'ani yake hii na mawaidha yake haya itakuwa ni sababu ya kuingizwa kwenye moto wa Jahannam. Mtu anapigana jihad wa dhirwatu sanamihi, ibada ambayo iko juu kuliko zote, Mtume anasema ni jihad fi sabilillah. Anaingizwa ndani ya moto na jihadi yake hii ndio inakuwa ni sababu ya kuingizwa motoni, kwa sababu hakupigana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Leo mtu anatoa sadaka kama milioni ya pesa, umetoa miaka mingapi wewe jamani? Lakini kwa sababu ulitoa unatafuta sifa na watu upate kujionesha mbele ya watu, yote mamilioni haya yanakwenda habaa manthura, kwa sababu haukufanya kwa ajili ya Mungu. Kuna watu wangapi ambao wamesoma Qur'ani, wamehifadhi Qur'an, wametoa mawaidha kama haya na wakaipata pepo ya juu kwa sababu walifanya kwa ajili ya Mungu. Wangapi ambao wamepigana jihad na wakaipata pepo na wakapewa nafasi ya kuingiza watu 70 katika familia yake kwa sababu walifanya kwa ajili ya Mungu. Wangapi ambao wametoa sadaka wakatoa zaka na sadaka yao hii ikawa ni sababu ya wao kuingizwa peponi kwa sababu walifanya kwa ajili ya Mungu. Lakini wangapi ambaye leo wanaoswali na swala yao hii itakuwa kuwa ni sababu ya kuingizwa mtu motoni? Ndio Mwenyezi Mungu anasema fawailul lilmusallin, adhabu kali itawafika wale wenye kuswali. Wale wasioswali mambo yao ni mbaya zaidi. Mimi na wewe ambao tunaiswali bado tutaadhibiwa na swala zetu hizi. Kwa nini? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambaye katika swala zao wanazipuuza, wanaswali wanavyotaka wao, kwa time wanaitaka wao, mara wanaswali mara hawaswali. Alladhina hum yuraun, na wale ambao wanajionyesha onesha mbele ya watu. Hii swala yao itakwenda kuwa ni sababu ya mtu kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innama akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, jambo kubwa ambalo mimi nahofia kwenu nyinyi ni shirki ndogo. Masahaba wanamuuliza Mtume, shirki ndogo ni gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anajibu anasema ni arria.
Unatazama Anisa TV.